Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu leo niwe na machache sana. Jambo la kwanza, kanisa ninawapa pole kwa yote ambayo wamepitia. Yesu mfariji wetu, nguvu yetu, atasimama na amekwisha simama. Jambo la pili, sisi leo tumekuja kusali kuungana pamoja nanyi. Hatukuja na mambo mengi makubwa, tumekuja kuabudu pamoja na watakatifu hawa. Ndilo ambalo limetufanya tufike hapa. Asante kwa ibada ya Jumapili, lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya siku ya leo pia. Tulitamani sana tunapoabudu namna hii iwe ni siku pia ya kumtia moyo mwenzetu mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki ambaye alikuwa ameanza kazi lakini uhamishoni kwenye nyumba ya kupanga. Tunawashukuru usharika wa Sinai ambaye kwa muda wa miezi miwili wa Betheli ambao kwa muda wa miezi michache kwa jimbo alikuwa pale, lakini ofisi zilikuwa ziko hapa. Naamini kuanzia si muda mrefu taonekana hapa muda wote, iwe rahisi kwa wengi kuwafikia, maana hapa ni katikati. Na ndio maana umeona kuna umoja wa kuwa majimbo umefika hapa kwa ajili ya kuja kumtia moyo mwenzao. Ilikuwa tu wachukua majimbo wote saba, lakini kuna wengine, mmoja huyo afya yake kidogo imesumbua, kwa jimbo la Magharibi Mchungaji John Mwasakilali, na kwa jimbo la Kusini Mchungaji Sokigwe Ndwanga Mwalusamba ana majukumu fulani kule usharika wa Kyela hauna mchungaji. Mchungaji wa jimbo la Mbeya Magharibi Mchungaji Rusajano Sanga ana ugeni pale usharika wa Mbeya mjini, pamoja na baba askofu mstaafu yuko pale na katibu mkuu, ndio maana umuoni hapa yuko pale. Kuna ibada kama hii ya kutiana moyo na kwaya nyingine pia ziko pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa namna hii. Baba msaidizi wa askofu Mchungaji Daktari Meshack Njinga, nakushukuru sana kwa majukumu hayo. Mimi niseme ni bahati sana tumepewa jukumu kuanza na changamoto, kwa sababu ndio zinatukomaza, lakini zinatufanya tuwe karibu sana na Mungu, kwa maana ya kumuita kila wakati, kama alivyosema baba msaidizi wa askofu kwamba maombi sasa imekuwa ni chakula chetu. Naomba nitumie muda huu mchache pia kukuomba mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki, sina hakika kwamba kuna halmashauri ya usharika hapa. Ndani ya muda mfupi huu utengeneze halmashauri nyingine mpya ya usharika, na hii iende sawasawa na kamati ya fedha ya usharika. Inasikitika kuona kwamba huenda kuna baadhi ya watumishi wa Mungu waliokuwepo hapa lakini nasikia hawapo. Basi